Wewe. Kwa hiyo umekaa kabisa umerelax. Ujue majukumu yako, si ndio?
Kwa nini?
Kwa nini jirani? Ujue kama wewe maisha?
Kweli jirani, nilitambua hilo. Lakini mume wangu akirudi tutaweka umeme, vumilia tu kidogo.
Kwa hiyo mimi nikuvumilie mpaka mume wako arudi? Ni kama ni nyumba au vipi?
Sio hivyo jirani yangu, ila nilikuwa naomba kama una akiba yako umeweka ndani, ulipia umeme, mume wangu akirudi tutaweka.
Yaani mimi nichukue akiba yangu nikupe wewe niweke umeme? Yaani wewe vipi?
Jirani yangu nakuomba tu saidie kwa hilo.
Fanya ulipe umeme. Alafu nikushauri tu ndugu yangu, kama maisha yamekushinda jaribu upande wa pili. Huko ni simple tu, haina haja kutumia nguvu. Sijui umenielewa?
Alo bosi. Jamaa hapa amenipa shilingi 35,000, akasema ile nyingine utaipitia. Sawa. Haya, hamna shida. Haya.
Unasikia seli? Yaani hiki ni kipozeo. Wewe umejikuta mjanja, yaani wako unanizungusha zungusha, unaniona mimi mtoto mdogo. Sasa sikia, leo Mungu ameniona. Na sio kwamba deni langu limeisha, deni langu liko pale pale. Sijui unaelewa? Kwa hiyo kwa hii usije ukasema labda umepunguza deni sijui nini, deni langu liko pale pale mwanangu. Wewe unajikuta mjanja. Sasa leo umeingia cha kiume.
Lakini sio za kwangu hizi.
Sasa mimi inanihusu nini? Mimi nachojua hela nimeikuta mikononi mwako, iwe ya kwako isiwe ya kwako, mimi sijui. Alafu siku nyingine ukiiona hii sura pale nyumbani kwako, basi jua kuna hivi viwili. Nimchukue mke wako au nichukue vitu vyako. Yaani chochote wewe tegemea litatokea mwanangu. Uwe na siku njema.
Lakini hizo ni za bosi hizo.
Mwanangu Najma, mbona huko hivyo na si kawaida yako? Shida ni nini?
Eti mama, sisi ni wachawi.
We mtoto wewe, hayo maneno mazito umeyatoa wapi?
Mama, ulimuua baba?
Hapana, mimi sijamuua baba yako, wala mimi sio mchawi mwanangu. Lakini huyu wifi, kwa nini toka mume wangu amefariki amekuwa kunitafuta mabaya? Yule ni mume wangu, nilimpenda tena nilimpenda sana, lakini Mungu kampenda zaidi. Mimi sio mchawi, hata hiyo dawa ya mchango mimi siijui. Lakini kwa nini mwanamke akifiwa mme huwa anaitwa mchawi, lakini mwanaume akifiwa na mke hajawahi kuitwa mchawi? Hivi wifi amesahau kwamba hii ni dunia na yeye yuko kwenye ndoa na mme? Ya Mungu ni mengi. Mme wake akitangulia yeye akaitwa mchawi atajisikia. Mara wifi amekuwa akinitangaza ubaya. Ndugu walinifukuza toka mme wangu amefariki, wakaninyang'anya kila kitu, lakini bado wananipatilia wakiniita mimi ni mchawi. Mimi sio mchawi. Hakika nimeamini yashirikile na shekelera ikushoi. Mume wangu mimi tumetoka mbali sana mpaka nakuja kuwapata nyie watoto wangu. Mume wangu tumetoka mbali sana.
Ndio maana sijamwamini shangazi mama.
Mume wangu mimi tumetoka mbali sana mpaka nakuja kuwapata nyie watoto wangu. Hakika nimeamini majivu yana thamani kipindi moto unawaka, lakini moto ukishazima huwa yana thamani. Leo wifi yangu ananiita mchawi kisa kaka yako ametangulia kaburini. Mungu ndiye anayejua kama mimi nilihusika.
Mwanangu, niamini, sijamuua baba yako, wala mimi sio mchawi.
Mama, nakuamini.
Mimi sio mchawi.
Asante, habari.
Salama tu.
Huyu bwana nimemkuta.
Hayupo.
Ah, na hapo ndo nilikuwa napataka. Sasa shemeji, unajua mimi nimefikiria. Yaani nikaona kwamba zile ruti za mimi kuwa natoka nyumbani kila siku nakuja hapa, alafu ukizingatia natumia nauli. Ile nauli yenyewe nikijumlisha najilipa deni langu kabisa. Sasa nikaona kwamba shemeji, wewe unafaa kabisa kunilipa deni langu.
Mimi tena shemeji?
Eh.
Sasa mimi nakulipaje deni lako ili hali sina kazi, nipo nyumbani? Bora hata yeye mwenzangu ana kazi.
Shemeji bwana, ni swala tu la kujiongeza, eh? Eh? Sijui unaelewa shemeji. Yaani unajua ukijiongeza kama mtu mzima kila kitu kinakuwa sawa, au unasemaje? Sawa sawa. Sasa sikia shemeji, mimi nakupa siku mbili. Nakupa siku mbili za kujiongeza. Alafu mimi nikirudi hapa fresh, mtoto mwenyewe mzuri unalipa, au unasemaje? Siku mbili. Sawa shemeji? Basi salama. Ah, shemeji.
Shogangu. Hivi mbona unakuwa mgumu kiasi hicho na wewe eh? Ukiangalia mtoto mwenyewe mzuri, kila kitu unacho. Hmm? Hivi uko tayari kila siku kuwa unakula mirenda, dagaa, kila siku madeni? Jiongeze bwana.
Hivi jirani, unachokiongea kinatoka kabisa kwenye akili yako?
Kinatoka kwenye akili yangu ndugu yangu, ndio maana nikakwambia jiongeze mtoto wa kike. Ukizubaa utaacha feri.
Oh, niambie rafiki.
Safi kwema ndugu yangu.
Safi kabisa za siku.
Fresh kabisa.
Kwema lakini.
Kwema. Ila namshukuru Mungu ndugu yangu.
Majukumu vipi? Eti?
Asa ndugu yangu, kweli namshukuru Mungu kukutana na wewe.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa na shida na nilikuwa sijui nani anaweza kunisaidia.
Ndio.
Ndugu yangu na shida na shilingi 1000.
Ndio. Oh, kwa leo sitoweza kukusaidia shilingi 1000. Ila nitakupa mbinu ya kuweza kuipata shilingi 1000.
We, mbinu gani hiyo ndugu yangu?
Iko hivi. Unajua sisi vijana hapa mtaani tumedharaulika sana. Alafu tumeonekana hatufai tena. Si ndio? Hatuna wa maana tena hapa katika jamii. Ila kuna connection moja ambayo nataka nikupatie. Kuna mtaalamu wangu nitakupeleka.
Una uhakika kabisa huyo mtaalamu uko sawa kabisa?
Ili rafiki yangu usijali. Nisikilize mimi, niangalie mimi. Mimi huyu ndo kanibadilisha. Sawa? Mimi huyu ndo kanifanya saizi naheshimika mtaani. Sijui unanielewa?
Hasa ndugu yangu, mimi naona hata twende sasa hivi ndugu yangu.
Ah, saizi hapana. Sawa? Nitafute, nipige simu, alafu nitakuelekeza.
Ndugu yangu mimi nilikuwa najua kwamba hata sasa hivi tu tunaenda. Maana shida nilionayo ndugu yangu naijua mimi mwenyewe.
Hapana. Tufanye hivi, utanitafuta kwenye simu. Sawa? Nipigie simu afu tutaongea.
Basi sawa, mimi nitakutafuta muda gani?
Tufanye muda wote.
Muda wote.
Yeah.
Basi sawa, mimi nitakutafuta ndugu yangu.
Muda wote. Eti basi haina shida. Basi shukrani sana.
Haya haya ndugu yangu. Haya.
Pamoja sana.
Sawa sawa.
Haina noma.
Haya.
Poa poa.
Sawa.
Nishawahi kukosea nini wifi yangu? Basi kama kuna kosa niliyokosea naomba unisamehe wifi. Umefuata nini hapa?
Wifi, nimekuja hapa kuomba samahani kwa yote yaliyotokea wifi. Tusahau wifi, haya ni maisha tu, tuanze maisha mapya wifi yangu. Naomba msamaha
Unakuja kuniomba samahani mimi? Kakaangu amelala pale chini afu unakuja kuniomba samahani. Hivi una akili kweli wewe?
wifi. Wifi, mimi sijamuua kaka yako. Kumbuka yule ni mme wangu, sijamuua kabisa. Lakini wifi, mimi tuachane nayo, nimekuja kuomba, naomba tusameheane wifi yangu, tuanze maisha mapya wifi yangu. Kumbuka nina watoto wenu, babao sasa ameshakufa, wewe ndio umebaki kama babao.
Yaani unakuja kuniomba samahani. Mimi ndugu yangu yuko chini ya ardhi. Unakuja kuniambia naomba samahani. Hivi wewe ni wewe tu, si ndio? Una akili timamu?
Wifi, hii ni dunia, huwezi kujua nani atakayenisaidia, wewe atakayekusaidia. Mimi neno langu moja kwako, naomba tusameheane. Kumbuka wewe ni wifi yangu, ninakupenda mpaka sasa, nakupenda, sijali yaliyopita wifi. Ninakuthamini, wewe ni wifi yangu.
Hivi kwanza unakuja unamlilia nani hapa? Kama sio uchura unaniletea nyumbani kwangu. Unaniletea uchura kwangu, si ndio? Mimi nililia tangia siku kakangu nimemzika kule kaburini. Leo nakuja kunililia hapa, unanililia nini? Naomba utoke hapa nyumbani kwangu. Naomba unipishe.
Wifi, wewe ni wifi yangu tu. Mimi neno langu kwako ni moja tu. Wifi, naomba unisamehe. Nisamehe tu wifi. Tuishi maisha mazuri kama mwanzo tulivyokuwa tunaishi. Hii ni dunia tu wifi. Ninakupenda wifi yangu, mimi nimesha kusamehe.
Unisamee mimi? Tazama muuaji wewe, muuaji mkubwa. Umuue kaka yangu afu sema unakuja kuomba samahani. Unakuja kuniomba samahani mimi, mchawi wewe. Mwanamke sio kuwa na haya wala aibu. Alafu wewe upakome hapa. Pakome kama ukoma. Wewe subiri. Utajileta hapa.
Hodi hapo.
Karibu.
Habari yako Nadia?
Sio salama.
Kwa nini?
Na siku mbili sijala.
Siku mbili. Mamako yuko wapi?
Mama ametoka. Rafiki yangu Steve, kama mtoto nisaidie hata nikanunue unga nikoroge uji ninywe.
Twende hotelini ukale. Twende.